Sema na. Mambo vipi mzee?
Poa, kwema.
Ko bomba.
Mbona mnatoka kama vile hamjafurahi na mnaondoka na alama tatu?
Kwa nini?
Naona kuna baadhi kama watu wamenuna hivi.
Angalia kama kuna mwana Yanga angalia nani amenuna?
Wapo hao wengine, umeona yule anasema yeye kanuna, amesema
Angalia kama hakuna mwana Yanga ambaye amenuna hata siku moja.
Hakuna ambaye amenuna, wote wamefurahi.
wewe umefurahi.
She, yani Yanga ikiwa anacheza hii. Yani sisi unavokuja unaomba msamaha ndio tunakupokea. Geita wamekuja jana wakasema bwana mbali Geita mtusamee. Tumewasamee, tumewapa moja cha nguruwe imetosha.
Sio kama wamewabana sana.
Hapana, kwa mpira upi Yanga utaibana she?
Mbona wameubonda na wao pale?
Hakuna, cheza mpira, sisi tunataka pointi 3. Ukicheza mpira ndio furaha yako. Yanga anachukua ushindi, wewe unacheza mpira unafurahi, tumecheza mpira kwa Yanga. Lakini kwa Yanga hii huwezi, hakuna mwana Yanga ametoka amenuna wote, angalia.
Wote wanafurahi.
Mtafutie mwana Yanga ambaye amenuna hapo niambie huyo hapa.
Basi kuna wengine wanasema kwamba sisi
Haipo huyo, sio mwana Yanga, ni mamluki mama, huyo ni mamluki. Wana Yanga angalia, si unaona? Angalia walivyo.
Huyu
Furaha zote.
Angalia mwana Yanga yote.
anatabasamu.
Angalia mwana Yanga yote.
Niambie pira ambao umelishuhudia kushinda goli 1-0.
She, Yanga kila siku anacheza ni biliani tu, mpira biliani. Hatutaki Jumapili tunatumia nguvu ya nini?
Kumbe pira biriani.
Tumpige mtu 5 afu tunapiga mtu 5 afu Jumapili tunafanya nini?
Sisi tutumie nguvu hapa na Jumapili tuna mechi.
Sisi tunapiga Simba 5, tunapiga Azam 5, tunatoa hao wengine wadogo wadogo tunaacha.
Kwa mnawataka Azam tu
Wadogo wadogo tunapiga moja moja tu.
Sio tunawataka Azam. Sisi hata kesho Simba angekuja, kesho kutwa Azam tunacheza tu. Sisi wote hao ungane tunacheza.
na mnawapiga hizo tano ambao dozi zime.
Mama, naomba nikapumzike.
Pole sana na hongera.
Kwanza nilikuwa naumwa, nilikuwa hospitalini, lakini kwa sababu Yanga anacheza nimeamka.
Ulikuwa unaumwa, pole.
Yaani siku Yanga anacheza ugonjwa unapona.
Wewe unajisikiaje sasa hivi baada ya kuitizama Yanga?
Yanga akiwa anacheza ugonjwa unapona. Hakuna haja ya kutumia dawa.
Wewe umepona.
Mimi nimepona.
Dozi unakatisha au ulishamaliza?
Hakuna haja ya dawa Yanga, yani Yanga ndo dozi tayari. Yaani wagonjwa wote ulizia wamepona.
Hongera. Hongera na pole kwa kuumwa.
Karibu. Karibu Jumapili.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kimbia kimbia.
Kwema, mimi sijakimbia.
Wewe kweli una vibe.
Mimi ninafurahi tu. Tena nafurahi sana.
Huyu.
Huyu hapa, huyu hapa.
Kafanyaje huyu hapa?
Baadaye na Yanga waulize 5, anauliza yeye. 5 ziko wapi?
Tunaulizia tano.
Mimi sijaulizia tano, ndo kwanza namsikia yeye
Alikuwa anapigwa 5 na hizo. Shehe tulikuwa naye huyu.
Amekusingizia?
Tulikuwa naye kauliza 5 ziko wapi?
anasingizia. Na wala siwezi kuulizia tano mimi.
Lakini unaweza ukaliuliza hilo swali au?
Tunapiga watu wanaumia.
La kwamba tano.
Tano.
Kwanza yani mimi nilijua kwamba wanafungwa tu leo. Sio kwamba eti tano, hakuna kitu kama hicho.
Lakini hatimaye ameondoka na alama tatu.
Hivyo ndo matokeo ya mpira.
Wewe mwambie tusiupo
Ila
Mwambie hivi,
hapa.
kwa wao mashabiki wao ndo wamekariri.
sikia. Mwambie Geita ni mkubwa kuliko Simba. Geita tumempiga moja, Simba alikula 5.
Umesikia?
Maana Geita ni mkubwa.
Umesikia?
Yanga wabaili.
Hayo maneno tu hayo. Hayo maneno.
Simba amenunua goli 5 hapa ananunua goli 1.
Ila Geita kafungwa moja kweli.
Sawa, ndo mpira ulivyo.
Wewe mpira wenyewe umeuonaje kwanza?
Mpira uko vizuri. Geita wamefanya kazi, wamejituma vizuri, wamezuia kwa sababu wao wamekuja kusema kwamba zile zile tano za siku zote wanazofunga ndo kuja kumfunga Geita.
Wangapi wameshapigwa 5?
Lakini kitu kama hicho hakijatokea.
Pale sisi tumepiga 5 mmoja au wawili ni 8. 8 waliopigwa 5 akiwemo na yeye. 8 akiwemo na yeye.
Hana maneno, anaenda zake.
Umeanza Simba.
Hayo ni maneno ya mgongo wazi siku zote.
Ingekuwa moja au mbili. 8.
Wanasema mbona akikutana na wewe tena eti wanakuongezea wiki?
8.
Nini?
Kutana na wewe eti wanakuongezea wiki.
Hakuna kitu kama hicho, ni kukariri matokeo. Kama walivyokariri leo matokeo kwamba watakuja kushinda tano, lakini wamepata goli moja.
Timu kama timu kama Singida mbovu imemshinda kupiga 5. Sisi Singida tulikuwa tunapiga 8 kwa ile Singida sio
Ana uzuri gani Geita? Geita ana uzuri gani? Wameshindwa kumfunga mbili hata tatu.
waende Mwanza sio Morogoro.
Mwana Simba, nasikia kwa mmetuma ofa kwa Azam kwa ajili ya Prince Dube mshambuliaji, vipi?
Kweli timu mbili zimetuma ombi kwa ajili ya kumtaka Prince Dube ambayo ni Al Hilal ya Sudani na sisi hapa.
Kwamba
Lakini
Wewe vipi atue pale Prince Dube?
ametuma wapi?
Simba na Al Hilal ya Sudani wametuma maombi.
Dube anaitaka Yanga mwenyewe, sio Yanga inamtaka, sio hawa.
huyu hajui chochote.
Sio hajui chochote.
Timu hizi mbili ndo zimetuma ombi na zimeweka dau tayari, ambayo ni Al Hilal ya Sudani na Simba, hakuna nyingine.
Timu mbili wapi? Kuna mchezaji ambaye haelewi.
Na wewe unatamani atue pale Msimbazi.
Ameenda Simba akafanya nini?
Wewe si unaelewa, lakini ninachokuambia si wewe unaelewa?
Anaenda Simba akafanya nini? Yeye akakwambia anataka timu inayochukua makombe, aende Simba kufanya nini?
Timu hizi mbili Azam mpaka sasa hivi ndo nini?
Mama, sikiliza nikwambie sawa mama.
Haelewi kitu bwana.
Dube akienda Simba nimekaa pale. Utanitafuta kwenye gari ile nimekaa pale.
Ila anakuja wapi?
Yeye mwenyewe anaitaka Yanga, anataka anyanyue kwapa.
Yeye mwenyewe anaitaka Yanga.
Wenyewe wana Yanga na ninyi mnamtaka Dube.
Anataka kuja Yanga mwenyewe.
Anataka kuja Yanga mwenyewe.
Peji ya Azam official imethibitisha timu mbili tu zimetuma ofa.
Endi kokote Dube.
Wao wametuma ofa.
Mwambie Dube anakaa wapi?
Hao wanamtaka labda.
Mwambie Dube anakaa wapi sasa?
Wametuma ofa yao.
Dube yuko wapi?
Official page.
Gari analo katoa wapi?
Mgongo wazi mandazi.
Muulize Dube yuko wapi? Mbona nyumba kakabidhi? Si huyu hapa
Wewe unajua alipo Dube?
Hawana hela kumlipa Dube.
Wewe Dube unajua alipo?
Dube yuko sehemu fulani hivyo.
Wapi?
Hataki kusema.
Kwa Jangwani mnamtaka Dube aje pale.
Ametulia tu.
Dube yupo.
Anataka kuja Yanga.
Anataka kuja sasa, ameshasema.
Ndio maana
Simba yule lazima aje wachinje.
atoke kwenye hela afuate kwenye shida.
Sasa Simba aende wapi? Kule matatizo.
Shida.
Chama mwenyewe anakuja Yanga.
Kuna shida.
Chama yule.
Simba hiyo.
Chama anaenda wapi?
Chuma anataka kujua kwa waliza mwishoni yule. Si unaona anavyojituma?
Yaani kwamba Chama anataka kuja Yanga naye?
Yule tunakuja kumweka benchi, Skudo sana anaondoka hapo.
Nani anaondoka?
Skudo pale.
Skudo.
Tunampeleka kwa mkopo.
Kumbe mna Skudo pia nyie hapo. Mna mchezaji anaitwa Skudo.
Si yuko ndani mjimuonaje yule mtoto?
Kwa anaenda Skudo.
Wewe tulia.
Vipi hapa?
Fresh kama kawaida.
Leo itabiri nini?
Leo nitabiri goli tatu.
Hebu tuone kwa utabiri wako haujaenda.
Leo nitabiri goli tatu. Leo nilichungulia vibaya. Kwa leo kwa siku ya leo nimefeli.
Jicho lilikuwa lioni vizuri au tongo tongo, nini shida? Vumbi.
Leo sikuamka vizuri, inaonekana niliangalia vibaya. Wakati naenda kuchungulia sikuangalia vizuri. Kusema kweli leo nimefeli. Lakini Jumapili nakuhakikishia napiga hizi goli tatu kama nilizotabiri kwa siku ya leo.
3-0 kwa Azam.
Kwa siku ya kesho Jumapili, siku ya Jumapili nashinda goli tatu kama nilizotabiri leo. Jumapili naenda kuchungulia vizuri. Nitafute Jumapili, mimi nashinda goli tatu kama nilizotabiri leo. Ndio.
Huyu bado Azizi yupo hapo eh?
Aziz Ki nitabiri atafunga goli la kwanza na akafunga kweli. Sijaongopa. Nimetabiri anafunga goli la kwanza na akatupia goli. Sawa. Yule hana mpinzani. Sijui una swali gani lingine.
Hana mpinzani kivipi na wewe?
Kwenye ufungaji hana upinzani. Hana upinzani na yule msimu huu anachukua kiatu akiwa na magoli 17.
Kwani leo ana goli ngapi katimiza?
Ana goli 13. Yeye ndo kinara juu pale. Yeye ndo kinara.
Sasa anakimbizana na Fei, Fei ana 12, unajuaje?
Unamjua kwanza Aziz Ki yule Messi yule. Yule anamfananisha na Messi wa Argentina.
Siki kama Messi.
Kama Messi yani uwezo wake.
Sababu gani?
Eh?
Sababu gani?
Ana ufundi mwingi mguuni. Sawa, ana ufundi mwingi mguuni. Ukiangalia uchezaji wake hana utofauti na Messi wa Argentina. Sawa, hana utofauti na Messi na Argentina. Ndio maana namuita mimi Messi.
Kwenye udambu udambu.
Zaidi ya udambu udambu, yule najua zaidi ya, yani zaidi ya nani? Yani uchezaji wake wa Messi na yeye anacheza vile vile. Sawa.
3-0 hizo tabiri wala hazijatokea wala ile 5G haijasoma.
Haijasoma leo. Muona bana leo hawa Geita Gold wameamka vizuri. Wameamka vizuri na wapongeza.
Na bora wamelipiga.
Kucheza mpira hawajapiga. Umeangalia possession. Nimeongoza kucheza mpira hawajacheza. Kila kitu nimemiliki mimi na kuwafunga nimewafunga, japokuwa nizo tabira hazijatokea. Ukisema wamecheza mpira umekosea. Sawa.
Hata walikuwa wamelala pale kwani?
Muda wote wanaziwia tu, wanapunguza idadi ya magoli. Hujaona walivyokuwa wanaziwia? Muda wote na wapiga msako wa nyani, wanarudi nyuma, wanabana, wanapunguza idadi ya magoli. Kwa sababu wanajua tusipopunguza idadi ya magoli tutapiga kwa mahale, wanaweza kupigwa goli 5. Kwa walikuwa wanaziwia muda wote. Sawa, walikuwa wanaziwia, wameogopa kile kipigo.
Kwa hiyo wamefaulu katika eneo hilo.
Kwa hiyo wamefaulu, na wapongeza sana, wamefaulu sana, wametubana vizuri. Muona bana?
Mmebanwa vizuri leo.
Wamebana vizuri, wamebana mianya, hawajatubana sisi. Kama mpira tumecheza. Sawa, tumecheza mpira. Kama wamejibana, wamejibana wao, lakini sisi mpira tumecheza na tumewafunga. Sawa, nadhani umeona mpira pale. Walikuwa wanaziwia muda wote. Sawa, walikuwa wanaziwia. Sasa ule mpira ule yani Jumapili tunazidisha zaidi ya pale. Jumapili pale Lupaso pale. Tunazidisha pale.
Sasa wanasema kwamba hawa Geita wamewabana namna hii. Sasa huko itakuwaje?
Ehe. Nani unasema?
Huko kwa Azam. Geita wamewabana namna hii. Azam itakuwaje?
Azam kwa sababu yeye anacheza mpira kama anajitahidi kidogo tutamfunga magoli mengi kwa sababu anaachia mianya. Hao Geita Gold wako wanabana sana mianya, sawa? Ndio maana walidupa usumbufu, sawa? Ukitaka kucheza na Yanga, sawa? Yaani usifunguke. Umeona bana? Yaani ziba mianya, yani ziba njia ambazo vile viungo wa Yanga wanavyopitisha mpira. Sawa, ukiwa unabana zile njia zile utawaweza Yanga. Ila kukufunga atakufunga. Umeona bana, atakufunga. Ila unapunguza idadi ya magoli. Ndio kama kilichotokea pale.
Sawa, mlikuwa mnataka sana Mamelodi, mlikuwa mnaimba hivyo. Haya, mmewapata.
Wache waje.
Mamelodi kama Mamelodi. Sawa, uko kwao kwenyewe. Toka ile draw ilivyotoka mpaka sasa hivi wanajiuliza, wanasema kwamba, yani wanazungumza huko kwao South Africa, wanasema kwamba yani ingekuwa inawezekana wangewaambia wakafu Yani wabadilishe, warudie tena kupanga draw.
Ili wapate kina nani?
Ili wapate timu zingine kama kutoka kaskazini huko Misri wapi, zile ndo timu ambazo wanazoziweza. Ila kwa Yanga wanasema wanacheza mpira ambao unafanana na Yanga, sawa? Kwa hiyo mechi itakuwa ndo kauli zao mpaka sasa hivi wanazoongea, sio mimi, wamesema wao, mpaka huko South Africa wanaongea, wanacheza mpira kama wa Yanga.
Mamelodi wanacheza kama Yanga, Mamelodi.
Kwa hiyo sasa wanapata shida, wanaweza katoka, wanasema kwamba kuaga wanafuatilia mechi za Yanga wanavyokuwa wanacheza. Mpaka ile mechi tuliocheza na Al Ahly kule ugenini kule Misri, walikuwa wanafuatilia Yanga wanavyocheza. Umeona? Walikuwa wanafuatilia. Wakasema hawa Yanga tujiangalie mara mbili mara tatu, sawa? Tujiangalie mara mbili mara tatu, sawa?
Mamelodi hao.
Ndio wanavyosema kwa mpaka sasa hivi Yanga ni timu kubwa wanavyosema. Ina vikosi wanavyosema wao.
Wanavyosema wao na wewe
Mimi na wanukuu Mamelodi wanavyosema. Wanasema Yanga na vikosi vitatu, sawa? Wana vikosi vitatu.
vikosi vitatu
Wana vikosi vitatu.
ambavyo
Wana uwezo wa kutoa kikosi hiki kikaingia kikosi hiki kikaleta upinzani, sawa? Kikaleta nini? Upinzani. Umeona bana? Kwa hiyo Yanga tuende kwa tahadhari, tuwafuate kule kwao kwa tahadhari. Ule uwanja ule kuaga hatokagi mtu. Sisi tukua yani kuaga nafuatilia mechi zetu tunazocheza. Wakasema ule uwanja wanavyoita kwa Mkapa kuaga hatoki mtu, na kuaga wanashuhudia wenyewe wanavyosema.
na hiyo hatoki mtu, sio anasemaga kwa kule mtani wenu Simba.
No. Hebu tuambie kwanza, mara ya mwisho kufungwa mechi sisi hapo Lupaso ni lini? Kama unakumbuka nitajie. Ukikumbuka mimi nakupa hela hapa. Sasa hivi niambie mara ya mwisho. Hata miezi mitatu ishapita, nitajie. Mitatu mitano nitajie.
Sasa kwani wewe ulikuwa unataka afunge jana au?
Nini?
Unataka afungwe jana au?
Sisi hatuwezi kufungwa sasa hivi pale. Ule uwanja wa kwetu. Ule uwanja wa kwetu pale hatoki mtu.
Pale kwa Mkapa mfungu tena.
Unaona Belouizdad? Belouizdad alifanya nini pale? Alipigwa chuma nne pale. Chuma nne. Simba alikuwa anamsifia kwamba anajua. Umeona alikuwa anamsifia anajua. Akaja akachukua chuma nne. Chuma ngapi? Chuma nne. Belouizdad, Siara Belouizdad akala chuma nne pale. Mamelodi nampa salamu asije kiasarasara kwa Mkapa. Anakufa kama mbwa, anakufa kama mbwa. Chuma tatu anakufa pale.
Wewe wachezaji wake wanafuatilia lakini Mamelodi unafuatilia.
Nini? Mamelodi kila siku nawaangalia.
Wana udhaifu sehemu gani ambapo wewe unaona kweli yako sawa hapo?
Wana udhaifu sehemu gani?
Unapopaona wewe mpaka unasema kwamba atakufa pale.
Mabeki wao sio wazuri sana. Wanaruhusu sana magoli. Umeona kama mechi ya juzi walioshinda? Wametoa sare 1-1. Mabeki wanafikika kirahisi wa Mamelodi. Hujaona alivyosababisha tuta juzi?
Kwa hiyo washambuliaji wenu wako vizuri manake.
Wako vizuri. Sisi yote kwanza anakufunga, sio washambuliaji, yoyote yule anakufunga, sawa? Ukiangalia wanaongoza kwa magoli ni viungo, sio maseka wa Yanga. Viungo ndio wanaongoza kwa magoli. Ndio ujue sasa Yanga ana ubora kila sehemu, yoyote anakufunga, sio seko kama unavyosema wewe, yoyote anakufunga. Sisi hatuna mfungaji mmoja. Sawa, hatuna mfungaji mmoja. Unaweza ukauliza swali lingine nikakujibu.
Sawa, na mtani wako amempata Al Ahly.
Alali.
Maana unataka maswali sana wewe.
Alali.
Umefurahi eh?
Anasema sasa hivi amejifunza, sio yule aliyekuwa anapigwa goli 5-5 sasa hivi.
Nani anasema hivi?
Wale makoro wale, siji swala wale. Wakasema sasa hivi wamejifunza, sio wale wakupigwa goli 5-5 sasa hivi.
Na wanakwenda kuvunja mwiko wa robo finali, wanakwenda nusu finali.
Robo hata mtoto mdogo wa Shibi. Robo hata mtoto mdogo wa Shibi.
Ambao mtaishia ninyi wanavyosema.
Sisi tumetoka kucheza fainali msimu uliopita. Umeelewa bana? Sisi tumetoka kucheza fainali. Umeelewa? Tumetoka kucheza fainali msimu uliopita kombe la shirikisho. Sawa? Sisi hatuwezi kutaja robo. Sisi tunaanza kuchukua kombe. Sisi robo ya nini?
Kwa hiyo mnachukua kombe.
Robo ya nini? Sisi tunataka kombe lile kama tulivyolikosa msimu uliopita. Si wazee wa fainali bana.
Ile ilikuwa kombe la shirikisho ile.
Eh?
Kule ilikuwa shirikisho, sasa hivi ligi ya mabingwa.
Huko yani kote iwe shirikisho ligi ya mabingwa, sisi tunataka kombe. Haijalishi kombe la shirikisho ligi ya mabingwa, tunachukua kombe. Sisi tunataka kombe, hatutaki robo.
Kila la heri.
Robo ya kwao bana, robo ya kwao. Asante sana. Fresh.